Msikilizaji wa Mtungi Simulizi, hii ni sehemu ya tatu ya simulizi yetu hii ya Penzi la Mtekaji. Tunaendelea na mkasa huu wa kusisimua kabisa, na ni sehemu hii nikukumbushe tu kidogo tulipoishia pale sehemu ya pili. Ni pale Helena alipojikuta amepagawa, maana aliona anakwenda kuwa mtu asiye na hatia. Hivyo ilibidi haraka atoke nje mpaka lilipo gari lake na kulitoa hapo kwa haraka sana kumwahi Novani asiuliwe, maana alikuwa ni kijana asiye na hatia kabisa, kama ambavyo alivyokuwa akimwamini mwanzo kabla ya wazazi wake kupoteza maisha. Basi tusonge mbele. Hii ni Mtungi Simulizi na mimi msimuliaji wako naitwa Trish. Karibu tuendelee. Helena alikuwa tayari amechanganyikiwa, yaani akili yote ilikuwa haelewi afanye nini. Na bahati mbaya, wakati yupo kwenye harakati za kwenda kustopisha Novani asife, alikutana na foleni kubwa barabarani ambayo ilimlazimu kupaki gari pembeni. Alishuka na kuamua kuchukua bodaboda ambayo ingemfikisha haraka kwenye kituo cha polisi. Huku kwa Novani alikuwa kwenye wakati mgumu sana, hakuelewa nini amefanya, lakini wale walinzi wa Helena walikwenda kuongea na polisi mkuu ili wamchukue Novani na kwenda kumwangamiza. Ina maana mnataka kumuua mtuhumiwa? Hivi hamjui kama ni kosa kisheria? Tunamfahamu afande, lakini sema unataka kiasi gani? Maana tutakupa pesa nyingi kama hili jambo litakamilika. Afande alikuwa hataki kusikia lolote, lakini alipotajwa kuhusu pesa kidogo ilimwingia akilini na kuamua kuelewana nao ili wafanye kazi wanayoitaka. Sasa kama mtanipa pesa ni sawa, lakini mtanipa kiasi gani ambacho kitafanya nishughulikie hili swala? Afande mkuu aliuliza, na alikuwa anamaanisha kupokea pesa ili kufanya kazi hiyo. Sisi tutakupa milioni 5. Ah, mbona pesa kidogo hivyo? Unafikiri hiyo pesa utaifananisha na uhai wa binadamu? Hebu kwanza ongezeni kama milioni 5 hivi nyingine ili iwe milioni 10, ili hata nikipata dhambi basi nipate kwa faida. Sawa, sisi tutakuongeza hizo pesa. Cha kufanya mchukua huyu mtuhumiwa tuende naye mbali na mji ili tukamalize jambo letu, halafu kila kitu kitakuwa sawa. Polisi huyo baada ya kukubaliwa pesa anayoitaka alitoka na kwenda sero ambayo alikuwa Novani. Alimchukua na kumkabidhi kwa vijana wake, kisha safari ilianza kuelekea pembezoni mwa mji ili wakatimize jukumu lao kama walivyoagizwa na Helena. Jamani, tunakwenda wapi? Mbona mmenitoa kifu? Jamani, tunakwenda wapi? Mbona mmenitoa kituoni alafu mnanipeleka huku nje ya mji? Au kuna kituo kingine? Novani aliuliza baada ya safari ndefu na kuona kila wanapozidi kwenda wanazidi kutoka nje ya mji. Hebu tulia wewe, hii ni kazi ya polisi, hutakiwi kuingilia. Kwa hiyo cha kufanya unatakiwa umpole, halafu utajua nini kinaendelea. Jibu hilo halikutosha kumridhisha kabisa Novani. Alihisi lazima anatakiwa kwenda kuuawa, maana hata yeye alikuwa ni mmoja, maana hata yeye alikuwa ni muuaji hodari sana. Hivyo mambo kama hayo kwake hayakuwa mageni, ila hakutaka kuonesha kama anajua nini kinaendelea zaidi ya kujifanya bwege. Kama ni kazi ya serikali basi sawa, haina shida, lakini ninahitaji kujua hapo baadaye kosa langu. Novani akili yake ilikuwa tayari imetambua kinachoendelea, lakini wakati huku anapelekwa mbali na mji, huku Helena alikuwa tayari amefika kituoni. Alishuka na moja kwa moja aliingia kituoni, kisha alianza kuuliza polisi kuhusu Novani. Huyo mtuhumiwa hapa hayupo, amepelekwa mbali kwa ajili ya hukumu. Afande mmoja wa kike alijibu Helena na kumvuruga kabisa akili yake. Hebu afande niambie, mmempeleka wapi? Mbona unanivuruga akili? Alafu yule sio mtuhumiwa, ni mtu safi. Kwa hiyo naomba kama unajua niambie wamempeleka kituo gani. Samahani dada, hii ni kazi ya polisi, hutaki kuingilia. Kwa hiyo tunaomba uende kwako, haya mambo tuachie wenyewe. Askari walimkazia kabisa Helena, lakini mwisho alijikuta akikata tamaa na kutoka nje kwa unyonge sana. Alikumbuka simu yake aliweka chaji kuiboost kwenye gari, lakini lenyewe alikuwa ameliacha njiani, hivyo hakuwa na mawasiliano yoyote na walinzi wake. Basi taratibu alijipakia kwenye pikipiki na safari ya kuelekea nyumbani kwa mlinzi wake mkuu ambaye alimuita iliwadia, na wakati huo hali ya hewa ilikuwa imeshabadilika ghafla. Wingu zito lilitanda na kupelekea giza. Upepo mkali ulianza kuvuma kuashiria wakati wowote mvua kubwa inaweza kushuka. Hata wakati Novani anafikishwa kando kabisa ya mji, hali hiyo waliiona na kila mmoja alishangaa, maana ilikuwa ni ghafla sana. Lakini Novani aliona hali hiyo itamsaidia sana kutoka kwenye mikono yao polisi.
Gari ilisimama katikati ya uwanja mmoja mkubwa ambao ulikuwa kimya sana, na wakati huo mvua kubwa iliambatana na radi zilianza kushuka. Hey kijana, tunaomba ushuke kwenye gari, tayari tumefika. Afande mmoja. Afande, sasa mbona kama sielewi? Umenifikisha kwenye huu uwanja kwa lengo gani? Na unataka kusema hapa ni kituo cha polisi? Novan aliuliza na kuzidi kujifanya mjinga ili wale polisi wafahamu hajui kitu. Ila alikuwa anapanga mipango yake, chini kwa chini. Hapana, ila huu ni uwanja maalum kwa ajili ya mapokezi. Kwa hiyo muda si mrefu wafungwa wengine wataletwa, utajumuika nao, halafu mtahamishwa kituo. Afande huyo alizungumza huku akikoki bunduki yake taratibu. Lakini Novan kwa kuwa naye alikuwa ni mtu hatari, basi sauti hiyo alisikia vyema na kuweka umakini wa hali ya juu. Taratibu bastola iliinuliwa, lakini kabla haijafyatuliwa kwa Novan, ghafla aligeuka kama upepo na kuudaka mkono wa askari uliokuwa na bastola, na kwa haraka alikuwa tayari amemweka chini ya ulinzi. Kilikuwa ni kitendo cha haraka sana, na hata polisi wengine pamoja na walinzi wa Helena walipokuja kushtuka na kuanza kushambulia risasi, Novan alikuwa tayari ametafuta position ya kujificha, lakini bahati mbaya risasi moja ilimkuta begani na kupelekea maumivu makali sana. We mtuhumiwa, tunaomba ujitokeze, sisi hatuna shida ya kuua, ila tunachotaka ni kuongea na wewe, tumalizane kwa amani. Polisi walitumia mbinu zao kumshawishi Novan, lakini alikuwa amejificha sehemu akiwatizama, ila wao hawakumuona, na kiza kilichokuwa wakati huo kilichangia. Novan alitizama ile bastola aliyokuwa mkononi mwake, aligundua ilikuwa na risasi 5 tu na wale wabaya wake walikuwa 6, hivyo ilibidi apange mbinu gani atatumia kuwashambulia wote kwa wakati mmoja na kupata nafasi ya kuondoka. Pale alipokaa, bahati nzuri kulikuwa na jiwe dogo la saizi, hivyo aliliokota na kulirusha upande ambapo gari ilipo na kupelekea lipiga sehemu ya kioo na kupasuka. Kitendo hicho kilimsaidia sana, maana wakati wote wanashangaa lilipo gari, basi alipata nafasi ya kujitokeza na kuwashambulia kwa risasi. Ila yule mmoja aliyebaki alimtupia bastola ambayo ilimpiga mkononi na kupelekea bastola yake kuanguka chini. Novan alikuwa haraka sana, maana wakati yule mtu anataka kuokota bastola alikuwa tayari amefika na kulikanyaga, kisha alimpiga kifuti cha meno ambacho kilimsukuma mpaka chini na kupelekea kung'oa baadhi ya meno ya barazani. Novan bila kuchelewa alichukua ile bastola na kumshambulia kifuani. Ilikuwa ni kazi ngumu ambayo aliimaliza kwa haraka sana. Aliwakagua wote na alipohakikisha ameshapoteza maisha, alirudi kwenye gari. Alipanda na kuondoka eneo hilo, kurudi katikati ya mji, na akili yake ilikuwa ni kurudi kumsaka Helena. Wakati hayo yanaendelea, mvua kubwa iliendelea kunyesha na radi zilipiga kwa wingi sana. Ila huku mlinzi mkuu wa Helena alikuwa nyumbani kwake, na wakati huo kuna mtu alikuwa akiongea naye kwa simu, tena alionekana mwenye furaha sana wakati anaongea na mtu huyo. Yaani wewe mzee Jangi, usiwe na wasiwasi. Kwanza huyu binti amesahau kabisa kifo cha wazazi wake. Pia hata yule kijana unayesema ni hatari hayupo kwenye mji huu, huenda amekufa. Kwa hiyo wewe rudi nyumbani, kila kitu kipo sawa. Basi haina shida mzee mwenzangu, kama binti wa mzee Ganza hanijui ni vizuri sana, nitarudi, ila nikirudi nahitaji awe mke wangu kama itawezekana. Sijajua kama atakubali au la, lakini nikwambie tu tangu mzee Gaza anakufa au tangu tunaishi naye mpaka anakufa sijawahi kufahamu kadi yake ya benki anaweka wapi. Sasa hapa nipo karibu na binti huyo kujua wapi hiyo kadi ilipo. Sasa kwa hiyo unataka kusema hujui na vipi kuhusu huyo binti? Anajua ilipo au? Hapana, hafahamu. Yaani kama anafahamu ujue pesa nyingi sana zipo kwenye akaunti ya baba yake na anaweza kuwa tajiri mkubwa duniani. Lakini yeye mwenyewe hafahamu na hapa anatumia pesa za mama yake tu. Basi ndio ufanye mchakato tujue ili kila kitu kiende sawa. Wawili hao waliongea mengi, lakini wakati hayo wanaongelea, wawili hao waliongea mengi, lakini wakati hayo yanaongeleka, Helena alikuwa mlangoni anasikia. Alitaka kubisha hodi aingie, lakini aligairi, aligeuka na kuondoka zake, huku akili ya maana mtu aliyekuwa akimtegemea kama baba yake alikuwa ni mtu mbaya sana. Wakati yeye anatoka, yule mlinzi alishtuka kama kuna mtu alikuwa anamsikiliza. Hivyo alitoka haraka na kwenda kufungua mlango, lakini hakuona kitu, ila hakujua kama tayari Helena amejua ukweli kumhusu. Basi Helena nje nzima alikuwa ni mtu wa kulia tu na kujuta kwa kile alichokipitia. Pia hakuacha kujilaumu kumhusu Novan kwa kumdhania ndiye muuaji wa wazazi wake. Alifika kwake na kuingiza gari ndani, alipaki sehemu husika na kushuka, kisha aliingia ndani Lakini alikuta hali tofauti kidogo na alivyoiacha. Kuna nini kimetokea humo? Helena alijiuliza, na alipotazama dirisha lake aliona lipo wazi. Hivyo alisogea na kwenda kulifunga, lakini alistaajabu kukuta limepakwa damu, kumaanisha mtu aliyefungua kuingia alikuwa na damu mkononi mwake. Ah, huenda ni mawazo yangu, hakuna chochote kibaya. Helena alipotezea. Alifuta zile damu na kuelekea chumbani kwake, ambapo alibadili nguo zile zilizolowana kutokana na mvua na kuvaa nyingine. Alitafuta viatu vya kuvaa, lakini wakati anajaribu kuvaa viatu vyake vya zamani, alikuta kiatu chake kimoja ambacho alikipenda sana alipokuwa mdogo. Alikichukua na kukitizama, lakini wakati anakitizama kuna kadi ilianguka kutoka kwenye kiatu chake, na alipoitizama aligundua ilikuwa ni kadi ya benki. Hakuamini kuiona. Alichukua na kusogea ilipo laptop, kisha alianza kuingiza kodi kuikagua, lakini kabla hajafungua alifika mtu nyuma yake na kumwekea bastola kichwani. Usihangaike wala kufanya lolote, maana kama ukileta kujua basi nitakuzima risasi kichwani. Sauti nzito ilisikika, lakini sauti hiyo ilitoka kwa taabu sana. Kwa hiyo mtu aliyezungumza na hii iliashiria alikuwa amechoka sana, na kuna jambo limemkuta ambalo lilimfanya achoke sana. Taarifa za polisi kuuawa pamoja na walinzi wawili zilifika makao makuu ya polisi, lakini kwa uchunguzi uliofanyika ilionyesha walinzi wale walikuwa ni walinzi wa mfanyabiashara mkubwa jijini. Basi mlinzi mkuu wa Helena alipigiwa simu na kufika kituoni kwa ajili ya mahojiano zaidi, lakini hakuelewa nini kimewakuta vijana wake. Hata sisi hatufahamu nini kimetokea, ila kuna mfungwa mmoja waliongozana naye anajulikana kwa jina la Novan. Sasa tunahisi ndiye amefanya hivyo kwa sababu hatuoni mwili wake hapa. Novan. Mlinzi huyo aliposikia jina hilo alishtuka sana, maana alijua balaa la Novan. Ndiyo, Novan, lakini mbona umeshtuka au unamfahamu? Namfahamu sana kijana huyu, ni hatari sana. Na huyu ndiye amemuua bosi wangu Mzee Gaza. Kwa hiyo kama ikiwezekana mshike mara moja, la sivyo ataleta maafa makubwa sana. Basi kama unamfahamu, tunaomba kesho ripoti hapa kituoni kwa ajili ya kutusaidia kumtia mikononi. Basi haina shida. Mlinzi yule aliondoka, lakini alikuwa na hofu sana njia nzima. Alijua kama Novan yupo na ameanza kuua vijana wake, basi kinachofuata hapo ni Mzee Jangi. Na akishikwa Mzee Jangi basi yeye atafuata. Hakutaka kupoteza muda, alipiga simu kumtaarifu Helena juu ya vijana wake kufariki, lakini simu iliita bila kupokelewa. Simu ilikuwa kitandani, lakini Helena alishindwa kuichukua kwa sababu alikuwa amewekwa chini ya ulinzi. Lakini ghafla mtu aliyemweka chini ya ulinzi alianguka chini na ukimya ulitawala. Helena ilibidi ageuka kutizama nini kinaendelea, lakini alistaajabu kumwona Novan na mkononi mwake kwa kushoto begani damu nyingi sana zilikuwa zikimtoka. Novan, Novan! Helena alimuita, lakini Novan alikuwa amepoteza fahamu. Hivyo alimchukua na kumtoa mpaka sebuleni, kisha alimlaza kwenye sofa kwa ajili ya kumfanyia huduma ya kwanza, na hata ile kadi ya benki aliweka mezani. Hakukuwa na baadhi ya dawa wala vifaa vya kutosha risasi. Hakukuwa na dawa wala vifaa vya kutoa risasi iliyokuwa mwilini mwa Novan. Hivyo ilibidi amwache hapo na kutoka kwenda kuchukua dawa na vifaa vya kumsaidia Novan. Wakati anatoka, mlinzi mkuu baba yake aliwasili, na hii ni baada ya kupiga simu na kuona Helena hapokei. Hivyo aliingiwa na wasiwasi kidogo na kuamua kufika ili ajue Helena yupo kwenye wakati gani. Alipiga honi sana, lakini geti halikufunguliwa na haikuwa kawaida. Hivyo ilibidi ashuke na kujongea kwa mguu kuingia ndani ili kujua nini kimetokea kwa Helena. Geti lilikuwa limeegeshwa na hivyo ikawa nafuu kwa yeye kuingia ndani, na taratibu alianza kujongea ili kujua kinachoendelea kwa Helena. Alijongea mpaka ndani, lakini hakukuta mtu yeyote, ila alipotazama vizuri kwenye sofa aliona kuna damu zimetapakaa, na hii kidogo ikamfanya aingiwe na wasiwasi sana. Helena, Helena, alianza kuita huku akitizama chumba mpaka chumba, lakini muda wote Novan alikuwa amejibana kwenye pazia nyuma ya dirisha akimtizama yule mlinzi aliyekuwa akiangalia huku na kule. Mlinzi yule alijikuta na hofu sana, maana kila chumba alichoingia kumwangalia Helena hakumuona. Lakini baada ya muda mchache alisikia ngurumo ya gari ikiwasili nje. Hivyo ilimbidi atoke kwenda kuangalia ni nani amefika, ndipo alikutana na Helena akiwa amebeba kisanduku cha dawa. Oh baba, kumbe upo hapa. Helena alizungumza huku akionyesha tabasamu, lakini alikuwa na hofu sana kama mlinzi huyo amemuona na Novan itakuwaje. Ah, nilikupigia simu ukawa upokei, kwa hiyo ndo nikaona nije kukucheki, nisije kudharau, kumbe ukawa kwenye shida, lakini nashukuru Mungu kama uko salama.
Haya baba, asante kwa kunijali. Mimi nipo salama kabisa. Wala hakuna kibaya kilichonikuta, pia usijali. Okay sawa, acha niende, ila kama kuna chochote kibaya kitakutokea uniambie, maana hapo sebuleni nimeona damu ndo nikawa najiuliza ni damu za nani. Ah, hamna baba, nilijikata wakati naandaa chakula, kwa hiyo usijali, kila kitu kipo sawa babangu. Hata kukiwa na shida nitakwambia. Helena alidanganya danganya pale, lakini yule mlinzi alijua tu kama Helena anaongea uongo. Maana damu zilizokuwa pale ni nyingi na siweza kujikata wakati anapika. Kama ambavyo anasema. Basi hakuwa na budi kuondoka, na ndipo Helena aliingia ndani, ila ajabu hakumuona Novan sebuleni. Alitazama kushoto na kulia, mwisho Novan naye ajitokeza huku mkononi akiwa ameshika kadi ya benki ambayo Helena aliipata chumbani kwake. Novan, ina maana ulikuwa hapo nyuma ya pazia muda wote? Ndiyo, lakini yule aliyekuja hapa ni nani yako? Halafu nataka kujua nini kimepelekea ukaamuru mlinzi wako, yaani walinzi wako wanishambulie na ukatuma waniue. Sikia nikwambie Novan, sitaki kusikia chochote, ila nakupa onyo, kaa mbali na mimi, la sivyo nitakuja kukupoteza kwenye uso wa dunia. Alafu huyu mwanaume alikuja hapa, kaa naye mbali, na hii ni kwa usalama wako. Novan alimaliza kuzungumza na kuondoka zake. Hautaki kupata huduma yoyote kutoka kwa Helena. Lakini upo na hali mbaya, naomba basi nikutibie. Halafu Novan hakutaka kumsikiliza Helena. Alitokomea zake na ile kadi ya benki, aliacha pale pale kwenye meza. Ila alimwachia Helena maswali mengi sana. Pia Helena alishindwa hata kumuomba msamaha. Hapa napata hakika asilimia zote kwamba Novan sio muuaji. Maana kama angekuwa muuaji basi lazima angenijeruhi. Ila hakufanya chochote na kuamua kuondoka zake. Helena alibaki akiongea mwenyewe, lakini akiwa hapo simu yake ilianza kuita. Na alikuwa anapiga, alikuwa ni mlinzi wake ambaye alitoka hapo muda mchache uliopita. Hakutaka kupuuzia, alipokea na kumsikiliza alikuwa na kipi cha kuzungumza. Ndipo alipopata taarifa juu ya vifo vya walinzi wake. Nilipokuja hapo nilisahau kabisa kukwambia, lakini ndio hivyo. Wamefariki na aliyefanya tukio hilo ni kijana mmoja anayefahamika kwa jina la Novan. Ni maarufu sana kwa matukio ya kutisha. Da, sawa, huenda sio siku. Da, sawa, huenda siku yao imefika. Pole sana baba. Helena hakutaka kuongea mengi, alikata simu na kujikuta mwenye furaha sana. Maana taratibu wahusika wa kifo cha wazazi wake wameanza kupungua. Sasa huyu Novan ananifaa kabisa kunisaidia kulipa kisasi cha wazazi wangu, na lazima nilipe kisasi kupitia yeye. Helena alijikuta na furaha sana, lakini baadaye alichukua ile kadi ya benki na kuingiza kwenye kompyuta yake, kisha alianza kuikagua, lakini alipofanikiwa kuifungua alikuta kiasi kingi sana cha pesa. Mungu wangu, mbona pesa nyingi sana? Helena alijikuta haamini na alitambua ni pesa za baba yake, maana hata jina la kadi wakati anaweka lilisoma jina la baba yake. Hivyo akakumbuka hiyo ndio kadi ambayo mzee Jangi na mlinzi wake wanaitaka ili kutajirika. Kwa hiyo hawa wazee wanataka hii kadi, basi watasubiri sana, hawatambui chochote. Lazima nifanye kitu, maana kama wakijua nimeipata inaweza kuwa ni mwisho wa maisha yangu. Helena alijisemea mwenyewe, lakini ghafla alihisi mtu nyuma yake. Alipogeuka alikuta ameshikiwa bastola kichwani. Hakuwa mwingine aliyefika hapo, ila alikuwa ni mlinzi wake ambaye amezoea kumuita baba, na muda wote alikuwa hachezi mbali. Asante sana mwanangu, kumbe wakati wote tunaitafuta kadi halafu unayo wewe, kisha umekaa kimya tu. Haya, nipatie nikuache na maisha yako, la sivyo nitakuwasha risasi. Alizungumza mlinzi huyo kwa kujiamini na kumfanya Helena ashindwe afanye nini. Ina maana baba ni wewe msaliti au macho yangu hayaoni vizuri? Sitaki kuongea sana, nipatie kadi niende zangu. Hakuna kumpa kadi kama ana ubavu wa kuchukua basi achukue, lakini usimpatie kabisa. Sauti hiyo ilisikika na kufanya kila mmoja atizame inapotokea. Ila aliyezungumza hivyo alikuwa ni Novan, na alisimama mlangoni huku mkononi akiwa na bastola. Kilikuwa ni kitendo kilichomshangaza sana mlinzi huyo, hata Helena. Ila kwa upande mwingine ikiwa nafuu kidogo kwa Helena, maana amepata mtetezi. Wakati umekuja hapa nilijua tu hukwenda popote, ila ulimzuga huyo binti na kujifanya kama umeondoka, na ndio maana hata na mimi nilijifanya kuondoka ili nikuone unataka kufanya nini. Sasa nimetambua nini unachokitaka, kwa hiyo hupati chochote kutoka kwake. Novan aliongea kwa kujiamini na maneno yake yalimfanya Helena ajiamini pia. Wewe mpuuzi, nilikuwa nakutafuta sana. Sasa naomba usiongee, usisogee, la sivyo nitamuua huyu binti. Naomba usisogee kabisa.
Kama unataka kumuua muue, lakini mimi sitasimama. Halafu kama ulikuwa unanitafuta, unataka kunifanya mtoto, basi imekula kwako. Maana hiyo bastola haina risasi, kwa hiyo muue tu. Novani alizungumza na kumfanya mlinzi ahisi woga sana. Hakutaka kumpiga ila alimuomba amuache Helena na aende zake. Alitii amri, alimwacha Helena na kuondoka zake, lakini Helena alibaki haamini kama amepata msaada na kujikuta akimshukuru Novani kwa mara tatu. Kwa sasa upo kwenye wakati mgumu sana dadangu. Kwa hiyo ninachokuomba kuwa makini, yaani uwe makini sana, la sivyo itakukuta makubwa. Novani alizungumza na kugeuka ili kuondoka, lakini Helena alimkimbilia na kumshika. Akamwambia, tafadhali Novani, naomba usiende, nataka ubaki na mimi japo kwa usiku huu kwa ajili ya usalama wangu. Akamwambia, hapana, haiwezekani. Naomba tafadhali, nipo chini ya miguu yako, nahitaji uwepo wako, maana watakuja kuniua na kuchukua hii kadi. Wewe nisaidie, alafu kesho nitajua nafanya nini. Na hata kama unataka pesa nitakupa, lakini usiende. Helena alijikuta mpaka akilia kwa woga na mwisho Novani alikubali kubaki. Alipata huduma ya kwanza na kuonyeshwa chumba cha kulala. Hapo ikawa nafuu sana kwa Helena, maana mtu aliyemwamini alikuwa karibu yake. Wakati wa kulala ulipowadia, Novani aliingia chumbani na kulala kwa kujiamini, lakini Helena alikuwa ni mtu mwenye hofu, ila alikuwa akipanga mbinu ya kupata msaada au sehemu salama. Hapa kuna kila sababu ya kuwa karibu na Novani, maana yeye ndiye ataweza kunipa msaada. Sasa sijui ni mwajiri kama mlinzi wangu au nianzishe naye mahusiano ili awe mpenzi wangu. Helena alikuwa mtu wa kujiuliza maswali, lakini mwisho alipata jibu ambalo aliona linafaa kabisa kulifanyia kazi. Basi siku hiyo ilipita salama, na siku iliyofuata asubuhi na mapema, Helena alikuwa na wa kwanza kuamka. Aliamka, alifanya usafi na kuandaa kifungua kinywa, kisha alielekea mpaka chumbani kwa Novani na kuanza kubisha mlango. Haikuchukua muda, mlango ulifunguliwa, lakini Novani alipomtizama Helena alishangaa sana. Alikuwa amevalia nguo fupi sana iliyoacha mapaja yake wazi na kumfanya Novani azubai kumtizama. Hey Novani, mbona unanishangaa sana? Au nimebadilika? Hebu kajiweke kwenye hali ya usafi halafu uje sebuleni tupate kifungua kinywa. Oh, hata sijui nashangaa nini. Basi acha nifanye hivyo. Novani alijikuta hata hana la kusema, lakini ukweli alijikuta mwili umemchangamka, umemchemka kidogo baada ya kumwona Helena kwenye mavazi hayo. Alielekea bafuni na kujiweka sawa. Alitoa ndevu zake ambazo zilimfanya aonekane kama mzee. Sasa alikuwa na muonekano mpya ambao hata aliporudi sebuleni, Helena alijikuta ameduaa kumtizama. Kumbe Novani ni handsome jamani. Helena ilibidi aongee kwa uchokozi na kumfanya Novani atabasamu huku akisogea mezani kupata kifungua kinywa. Hapana bana, ni kawaida, lakini wewe ni mrembo sana, yaani mpaka umenifanya nigande kama sanamu. Lakini sio mbaya, tupate kifungua kinywa, nataka niwahi kuondoka. Jamani, mbona unataka kuondoka haraka hivyo wakati bado hujapona? Alafu Novani, unajua jana ulivyolala hapa nimehisi amani sana. Kwa hiyo naomba usiende, kama ikiwezekana wewe unaishi hapa hapa. Hapana. Au kama unataka kuwa na mimi, basi ndio ukaishi na mimi kwangu, ila hapa kwako siwezi kukaa. Novani aliongea kama utani, lakini Helena alichukulia serious. Aliinuka haraka na kwenda kuchukua mabegi yake, kisha alirudi na kumtaka Novani waende. Ina maana umechukulia serious wakati mimi nimetania tu. Sawa, kama umetania, lakini mimi namaanisha na nataka kuishi na wewe kuanzia leo, utake usitake. Jamani, sawa, kama umeamua twende basi, twende ukae house girl wangu, hata usijali. Helena alijikuta mtu wa kukubali tu, lakini aliona sehemu salama ni kuwa karibu na Novani na sio kingine. Walikaa mezani na kupata kifungua kinywa huku Helena akiwa na mabegi yake, na baada ya kumaliza walichukuzana na kutoka nje. Ilikuwa ni amani sana kwa Helena, lakini wakati wanatoka, kabla hawajapanda kwenye gari, walisikia sauti za magari ya polisi nje ya geti na kumfanya kila mmoja aingiwe na hofu sana. Hao polisi wamekuja kwa ajili yangu, kwa hiyo hapa nitakuacha, haiwezekani kuishi na mimi. Unatakiwa upambane mwenyewe na maisha yako, kwa heri. Novani alizimaliza kuzungumza, kisha alimpatia Helena kitu kama shilingi, ila hakusema ilikuwa na maana gani. Alimkabidhi na kuruka ukuta, kisha alitokomea pasipojulikana. Lakini wakati Novani anaondoka, geti lilifunguliwa na polisi wapatao 10 waliingia wakiwa na silaha nzito, wakiongozana na mlinzi mkuu wa Helena.
Jeshi la polisi halikutaka kusubiri. Baada ya kuingia moja kwa moja, walielekea ndani kwa Helena na kuanza kufanya msako chumba hadi chumba. Lakini muda wote Helena alikuwa kimya akiwatizama, kisha alimtizama mlinzi wake ambaye ndiye alikuwa mtu alileta polisi. Afande, kuna nini? Mbona siwaelewi? Maana mnafika tu na kuanza kupekua nyumba yangu bila search warrant. Hivi ni haki kweli hii? Helena alizungumza, lakini polisi hakutaka kumsikiliza. Ndio kwanza waliendelea kufanya msako wao ili kuhakikisha wanamnasa Novan. Mama, haya mambo hayana searching warrant. Maana kama ingekuwa tunatafuta madawa ya kulevya sawa, lakini humu kuna mtuhumiwa, kwa hiyo acha tufanye kazi yetu kama jeshi la polisi. Okay, kama mmeamua, ila mlichokitafuta hakipo, mnapoteza muda wenu bure. Helena alizungumza kwa fumbo, na ndipo mlinzi wake alimsogelea na kuanza kumpatia maneno ya vitisho. Lakini Helena hakuogopa kabisa. Yaani hawa unaona hapa sio polisi, ila ni watu wa kawaida. Nimekuja nao kuchukua ile tunachokihitaji. Kwa hiyo naomba uwe mpole na unipatie kadi bila kumwaga damu. Sawa, kama unataka kadi utapata, lakini ukweli ni kwamba huwezi kupata hizo pesa ambazo unazitaka kwa sababu hukuzitafuta wewe. Ametafuta baba yangu kwa jasho lake. Kwa hiyo ni halali kwangu na sio kwako. Helena alitoa ile kadi na kuivunja, kitendo kilichomfanya yule mlinzi ashangae sana. Lakini wakati anashangaa, ghafla kile kishilingi alichokishika Helena alichopewa na Novan kilianza kuvimba. Helena hakuwa anaelewa nini kinaendelea, hivyo kwa hofu aliyokuwa nayo ilibidi akitupe chini, na ndipo kilipopasuka na kutoa moshi mzito ambao uliwafanya polisi wasionane, maana moshi ulikuwa mkubwa na ulikuwa mwingi sana. Hata Helena alikuwa haelewi kile kinachoendelea. Lakini wakati amedua, ghafla alihisi ameshikwa mkono na kuanza kuvutwa na mtu ambaye hakumfahamu wala kumuona kwa sura. Hakutaka kuhoji chochote, alichofanya ni kwenda mahali ambapo yule mtu alikuwa anampeleka, na mwisho alijikuta akitolewa mpaka nje ya nyumba yake, na alifanya hivyo alikuwa ni Novan. Novan, ni wewe? Hebu tuende, hatuna muda wa kupoteza. Utajua baadaye kama ni mimi au sio mimi. Lakini kwanza panda kwenye gari tutoke eneo hili. Novan alizungumza akiwa anaonekana ni mtu mwenye haraka sana. Haikujulikana gari alilipata wapi, lakini alimpakia Helena na kuondoka zao. Novan, hii gari ya nani? Halafu umefikaje kunisaidia? Mbona ni haraka sana? Au haukuwa mbali na nyumba yangu? Ulikuwa unasikilizia matokeo? Hapana, niliondoka kabisa, lakini kwa kuwa nahitaji house girl kwenye nyumba yangu, basi nikaona nije kukusaidia, lakini kinyume na hapo ningekuacha kabisa. Basi stori za hapa na pale ziliendelea, na mwisho alifika kwenye nyumba moja kubwa na kuingiza gari ndani. Kisha alishuka, na ndipo Helena alianza kumuuliza maswali Novan kuhusu hiyo nyumba. Hapana, sio nyumba yangu, ila nimepanga, kwa hiyo usijali. Nitaishi na wewe hapa mpaka nilikwambia inatosha. Kwa hiyo kwa sasa ujiandae tu kulipa kodi ya mwaka mzima. Mimi sina pesa, ila nimechukua hii nyumba ili wewe ulipie kodi. Jamani Novan, mbona hivyo? Alafu hata hujaniambia nijiandae. Sasa unafikiri naanzaje kulipa wakati hata pesa sina? Hebu acha ubaili. Sasa kama hutaki basi toa pesa ukanunue nyumba, au unataka kusema umesahau maneno yako kwamba unahitaji kuishi na mimi daima? Na mimi ndio maana nimechagua sehemu hii nzuri kwa ajili ya usalama. Basi sawa, haina shida. Helena ilibidi akubali. Na sio kama Novan alikuwa hana pesa. Hapana, alikuwa nazo. Ila alikuwa anahitaji kuishi maisha ya chini na hakutaka kujionyesha, na hata hiyo nyumba ilikuwa ni ya kwake. Wakati Novan anamkaribisha Helena mkuu, huku mlinzi wake alikuwa haelewi, maana Helena alikuwa tayari ametoweka kwenye mazingira kutatanisha na hakujua ameelekea wapi. Lakini hata mimi sijui kwa sababu nilikuwa hapa hapa mlangoni nimekauliza huyo mwanamke ametoka muda gani, au atakuwa sio binadamu wa kawaida ni? Kila mlinzi aliongea la kwake, lakini muda huo mzee Jangi alipiga simu kwa mlinzi mkuu wa Helena ambaye alipokea na kumsikiliza alikuwa anataka kuzungumza nini. Mimi nipo njiani na leo usiku nitawasili uwanja wa Mwalimu Nyerere na ndege ya saa 3. Kwa hiyo ninachokuomba tafadhali, nikifika nikute huyo binti ameshikwa, na kama hajashikwa basi hiyo kadi ya pesa hiyo imeshapatikana. Lakini mzee mwenzangu, kila kitu kimevurugika. Binti hatujui ameelekea wapi na kadi nipo nayo mkononi. Ile imevunjika vipande vipande. Sasa kama inawezekana ukifika tuje kuangalia, je, tukiunga inafanya kazi? La, kama haifanyi kazi basi msako uendelee. Kama hivyo ina shida kabisa.
Waliongea mawili matatu, mwisho waliagana na harakati za mlinzi pamoja na polisi wake feki zilianza kutoka hapo, huku kila mmoja akiwa na maswali mengi kuhusu Helena katowekaje kwenye mikono yao bila kujua ameelekea wapi. Siku ile ilipita na siku iliyofuata asubuhi na mapema Helena alichukua kapu kwa ajili ya kwenda kununua vitu vya kupika, lakini Novan ilibidi amsindikize maana peke yake ingekuwa hatari sana na huenda angeshikwa na watu wabaya ambao wanamtafuta kwa hali na mali. Walifika sokoni na kuanza kufanya manunuzi, ila wakati Novan anamsaidia Helena kuchagua vitu vya kupika, Novan alisikia akiitwa kwa jina lake. Alipogeuka kutizama, alikuwa anamuita, alikuwa ni Suzana. Mambo Novan, umeadimika. Alafu unazidi kuwa handsome. Au umepata mtu wa kukunawirisha eh? Suzana aliongea kwa utani huku kwa mbali akimtupia jicho Helena ambaye alikuwa busy akiendelea kuchagua bidhaa. Na maneno hayo aliyasikia ila alipotezea kama asikii. Nimpate wapi? Tunatafuta bana, lakini tunajua tena ukiwa single sometime unanenepa na kupendeza. Kwa hiyo hivyo, lakini mimi nipo single bado, sina mtu ndio natafuta. Ndio alijibu na kumfanya Suzana acheke sana, lakini mazungumzo hayo yalikuwa yakimkera sana Helena, ila hakuwa na jinsi zaidi ya kukasirika. Basi baadaye nakuhitaji, chukua namba hii na basi baadaye nakuhitaji, chukua namba yangu hii. Usiku nitakuelekeza wapi tukutane. Nina mambo ya muhimu nataka tuzungumze, ila usiniangushe jamani. Suzana kwa kiasi fulani alianza kujibebisha kwa Novan, na hilo jambo Helena aliliona muda sana, na yeye kwa kiasi fulani alijikuta roho ikimuuma, ila hakuelewa kwa nini ipo hivyo. Mbona roho inaniuma hivi? Novan kuongea na huyu mwanamke, hakuna kitu kipo kwangu kumhusu Novan. Huu ni uchizi unanianza, hata hakuna chochote. Helena maskini alijikuta kila hatua inayokwenda anazidi kuumia, na mwisho alimshika mkono Novan na kuanza kumvuta mpaka pembeni. Yaani mimi nafanya kuchagua vitu peke yangu, alafu wewe unaongea na wanawake zako huko. Haya, basi endelea na mimi, acha niende. Ila hivyo vingine utachagua mwenyewe. Mimi sifanyi kazi ya kanisa, mshahara kwaya. Helena alikuwa tayari amepaniki na yote ilikuwa ni wivu uliokuwa ukimsumbua tu. Lakini Helena, hebu nisikilize jamani. Sasa mbona unaniachia hili kapo? Sasa mimi nitajua kipi na kipi unahitaji wakati unataka tuchague wote? Bwana we, utajua mwenyewe utanunua nini. Mimi utanikutaga kwenye gari na kusubiri. Sitaki uniongeleshe mambo mengine. Helena alitokomea zake, lakini alimwacha Novan kwenye tabasamu. Maana alijua nini kilikuwa kinamsumbua Helena. Sasa kwa nini anionee wivu jamani? Au tayari ameshaanza kunipenda? Sasa kama ananipenda kwa nini siseme? Anabaki anaumia roho. Ila acha nitaenda naye mdogo mdogo. Najua itafika mwisho atashinda kujizuia. Novan alijiongelesha huku akichagua baadhi ya mahitaji. Alipomaliza alirudi kwenye gari. Ila alimkuta Helena amesimama nje huku akiongea na mwanaume mmoja ambaye Novan hakumfahamu. Hakuwa na papara, alijua Helena anataka kumuumiza roho, hivyo alipofika alisimama na kuwatizama. Alimuona Helena akimtizama kwa jicho la kuibia. Samahani kakaangu, ni kwamba mkasogea kidogo pembeni ili muongee vizuri, nataka kuondoa gari yangu. Novan alizungumza kama hakuna kitu ameona, na hilo jambo lilimkera sana Helena. Novan aliingia kwenye gari na kuwasha. Muda huo huo Helena naye aliingia akiwa amebinua midomo huku akionekana mwenye hasira sana, lakini Novan bado hakutaka kumuongelesha. Hivi Novan, una nini wewe? Bwana umesimama na mwanaume alafu hata huulizi ni nani yangu? Wewe unafika tu unafanya mambo yako kama unioni vile. Helena uvumilivu ulimshinda na kuamua kuzungumza kilichokuwa kinamkera moyoni. Lakini nitaingiliaje mambo yako? Lakini nitaingiliaje? Bora kidogo ungesimama na mbabu ningehoji, lakini ni kijana, huenda ni mpenzi wako. Sasa mimi naingiliaje mambo yenu? Si nitaonekana mbea? Kwa hiyo ndivyo nilivyokuambia mpenzi wangu. Au unajisahau? Haya, endesha gari. Au unajishaua? Haya, endesha gari. Tuende, sitaki uniongeleshe mpaka tunafika. Okay, haina shida. Novan hakutaka kumuongelesha Helena kwamba anajali kuhusu yeye. Novan hakutaka kumuonesha Helena kwamba anajali kuhusu yeye, ila alijifanya kama hajali ili kuzidi kusoma akili ya Helena. Lakini ukweli hata yeye kwa kiasi fulani alikuwa na chembe chembe za upendo juu ya binti huyo, ingawa hakuwa anaweka 100%. Hata alipofika nyumbani Helena bado alikuwa mtu wa kisirani, na mpaka chakula alichopika alipika vibaya ili kumkomoa Novan. Jamani Helena, chakula gani hiki umepika?
Ina maana wewe unajua kuandaa breakfast tu, halafu vyakula vingine huwezi? Au umenifanyia makusudi? Novan alihoji na alijua Helena amefanya makusudi. Bwana we, kama unaona chakula kibaya ingia mwenyewe jikoni upike. Mimi sitaki kusikia kelele zako. Tena ukinizingua nitakwenda kulala sasa hivi. Okay, sawa. Nenda basi kalale. Na mimi naenda kuonana na Suzana yule dada nilikuwa naongea naye pale sokoni. Kwa hiyo kama nitachelewa nitakwambia, maana huenda naweza kulala hotelini. Au kama nitawahi kumaliza mazungumzo naye basi nitawahi kurudi. Bwana utajua wewe. Mimi sijali. Kwani kipindi sipo ulikuwa unamwambia nani? Au ni umbea? Na upashunaku umekuja, hebu niache. Helena alikuwa hataki kusikia lolote kutoka kwa Novan na alikuwa amekasirika sio kidogo. Novan kama kawaida yake alikuwa akicheza na akili ya Helena, maana wivu wa Helena ulikuwa haujifichi. Hivyo alichofanya alisogea na kumkisi shavuni. Hivyo alichofanya alimsogelea na kumkisi shavuni. Kitendo kilichopelekea Helena ahisi kama anaota na kuachia tabasamu pana usoni. Novan, tafadhali naomba usiende huko. Kuna mambo nataka kuongea na wewe. Sasa kuhusu kifo cha wazazi wangu. Kifo? Novan alishtuka kusikia hivyo na kumsogelea zaidi Helena ili kujua nini kimetokea kwa wazazi wake, na muda huo huo Helena alijikuta akitokwa na machozi, maana jambo hilo lilimkumbusha mbali sana. Wakati Helena anataka kuanza kusimulia kuhusu kilichotokea kwa wazazi wake, huku upande wa pili kwa mzee Jangi uwanja wa ndege alikuwa anawasili na alipokelewa na vijana wake wengi akiwemo mlinzi wa Helena. Karibu sana mzee Jangi, karibu kwa mara nyingine mzee mwenzangu katika nchi yetu hii yenye amani. Da, nimekaribia na nchi kweli ina amani, maana imetulia sana. Lakini nimekuja kwa kazi moja, sasa hatuna muda wa kupoteza. Amuru vijana wachukue mabegi yangu kutoka kwa walinzi wangu wapeleke kwenye gari. Basi mapokezi yalifanyika makubwa sana, huku Novan alikuwa akiendelea kusimuliwa kila kitu na Helena, ila hawakujua kama mzee Jangi tayari ameingia nchini. Na muda si punde kutoka siku hiyo mauaji yataanza tena, hasa kwa hao wenyewe, maana wao ndio waliokuwa wenye kwenye mipango ya mzee Jangi. Unafikiri nini kitafuata hapo? Je, mambo yatakuwaje? Maana mzee Jangi tayari amewasili nchini kuwasha moto. Mimi sijui nini kitafuata, lakini tukutane sehemu ya 4 tujue au tupate majibu ya maswali yako. Maswali haya ambayo tunajiuliza, je, itakuwaje? Mwisho wa wawili itakuwaje? Asante sana kwa kuwa pamoja na Mtungi Simulizi.